Hello FBI. Sasa leo ningependa tuangalie ni namna gani ambapo unaweza ukadili na trade yako ambavyo unaweza ukatrade pasipokuwa na hofu yoyote bila kuangalia kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakuathiri au vikakulimit kwamba biashara yako ikaenda sehemu ambayo sio sahihi. Sasa leo nataka niwafundishe kitu kimoja ambacho kitakufanya wewe uwe na asilimia walau 90 ya trade yako ambako una uhakika kabisa kwamba itaelekea. Sasa ili ujue kwamba trade yako itaelekea upande gani, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Cha kwanza ujue kwanza trade yako kwa sasa ipo katika trend ipi au imeanzisha trend ipi. Kitu cha pili lazima utambue ipo katika zoni ipi. Kitu cha tatu lazima ujue kwamba candlestick formation with candlestick psychological behind its formation, kwamba ni kitu gani kinachotengenezwa katika candlestick ambazo zinamalizika kwa muda huo. Candlestick mbili au tatu zikupe taarifa ambazo zinakuonyesha kwamba sehemu unayotakiwa kwenda ndiyo candlestick zinako direct kwamba biashara yako inaenda. Sasa ni kitu gani ambacho inatakiwa utambue kwanza hapo ni hivi vifuatavyo. Huyu ni Audi NZ, lakini kumbuka hapo nyuma tulikuwa tunaongelea kitu ambacho kinaitwa nini? Power of pullback. Subscribe hii channel utaenda kujifunza mambo mengi sana. Sasa ili upate entry ambayo haina risk, tunasema there is a normal entry and reduced risk entry. Sasa ili upate kufanikisha katika hizo entry, fuatilia hii video ambayo naitengeneza hapa, utaenda kujifunza mengi. Sasa huyu ni Audi NZ. Sasa kama ni Audi NZ, cha msingi naomba ufuatilie hiki kitu kifuatacho ili uone zoni nyingi. Minimize kwanza chati yako ili upate kutambua zone. Una minimize na hii time frame ni ya 2 hour. Ni 2 hour, unaweza ukaweka mahali popote unapoingilia wewe, ambapo kitu cha kwanza tambua level za time frame kubwa, alafu baada ya hapo nenda kafanya analysis ya entry pale unapofanyaje, unapoenda wewe unapofanyaga entry. Sasa angalia hiki kitu tunapo iangalia hii trade ni kwamba kuanzia mazingira haya hapa, hii trade yetu ilikuwa ina obey strong upward trend hapa. Kuanzia haya mazingira tulikuwa na strong upward trend, na kitu ambacho na kusii hapa, don't enter without any pullback. Usiibake trade, usibake trend au usibaki trade yako na usibake entry. Kitu ambacho inatakiwa ukifanye hapa, wait for pullback ambayo pullback inaenda against trend. Angalia hiki kitu manake, trade yako kwa mfano kama hapa trade yako ilikuwa inaenda kwa mtindo kama huu. Let us me minimize it so as you can see each zone, kwamba trade yako ilikuwa inapanda hivi. Ilikuwa inapanda hivi katika wakati inaenda katika upward momentum. Sasa kama ilikuwa inapanda hivi, nadhani utaona hizo wicks zinakuonyesha ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatengenezwa. Sasa kama kuna kitu kilikuwa kinatengenezwa hapo, na wewe inatakiwa ukitambue. Sasa ni nini hicho? Angalia hii trade. Nimekata hizo candlestick hapa juu nikiwa na maana fulani. Sasa inatakiwa uangalie hiki kitu. Nimeangalia hizi peaks au wicks ambazo zilitengenezwa na hii trade. Baada ya hapo ukishatambua hicho kitu, angalia ni kwa nini hii biashara yako ilitoka nje ya ile zone ambayo ilikuwa inaiobey wakati inatoka huko nje, inatoka huko nyuma. Kitu cha kwanza kabisa ambacho natakiwa ukitambue kwanza, ujue kwamba manipulation huwa yanafanyika out of zone. Any manipulation inaenda kufanyika out of zone, kwamba ulikuwa na zoni hizi hapa ambazo zilikuwa zina hii biashara yako ina obey, lakini unajikuta kwamba hii biashara yako ilitoka nje ya zone ikaenda kuform pattern out of zone. Tunasema Ili broker au IMF waweze kujitengenezea faida yao, na faida yao wanaitengeneza kupitia brokers. Sasa wakitengeneza faida zao wanatengeneza faida kwa kufanya kitu ambacho kinaitwa nini? Manipulation. Sasa manipulation wanaifanyaje? Wanajua watu wengi saizi wanajua zone, wanazitambua vizuri. Sasa tufanyeje ili tufanyeje tu accumulate faida katika biashara ya forex? Kitu wanachokifanya ni hiki kimojawapo, wanaenda kufanya kitu ambacho kinaitwa manipulation au stop hunt out of zone, kwamba wewe unategemea kwamba ikifika hapa lazima itasell ili ije katika zone hii hapa. Kumbe wanaenda kumaliza hii upward momentum, wanaenda kuform kitu kingine ambacho kinaitwa downward trend. Sasa je, utaingilia wapi? Cha kwanza kabisa inatakiwa upate kitu ambacho kinaitwa clear setup. Clear setup comes after the formation of manipulation or after the formation of what? Of stop hunt. Tayari wanakuwa wameshafanya kila kitu walichokuwa wanakihitaji, manipulation au wameshafanya stop hunt pale tayari wanakuwa wamesha benki faida zao. Kwa muda huo inakuwa ni tayari wale ambao walikuwa wanaweka stop loss mahali ambapo pastahili, mahali ambapo tayari walishatagetiwa kwamba trade yetu lazima iende ikagome ika stop sehemu fulani, wenyewe ndio wanaweka stop loss. Kwa hiyo utajikuta stop loss zako zinakuwa zimepitiwa, alafu kisha trade yako ndo inaenda katika direction inayostahili. Sasa inatakiwa ukwepeje katika huo mtego? Huo mtego unakwepeka kwa namna hii. Cha kwanza ujue kwanza entry rules ambazo zinatakiwa uzitumie na entry rules ambazo traders wote ambao wana trade, iwe ni scalper, iwe ni swinger, uwe trader wa namna yoyote ile, lazima uzipitie. Ni kitu ambacho tunasema entry after the formation of pullback, ambapo tunajua kwamba kuna impulsive move alafu kuna correction move. Kwa hiyo wewe unapokuwa kwenye correction move ambayo tayari inafanya pullback, tayari huu ule ndo muda wa wewe kuingia wapi? Sokoni. Look here. Sasa unapokuja kuangalia kwamba hii trade yako ilikuwa inapanda hapa, angalia kwamba hapa ilikuwa na impulsive move ikaenda mpaka hapa ikafika hapa. Sasa hapa akafanya pullback, ambayo pullback ya namna hii wanakuruhusu kwamba wewe kama hukuingia hapa hapa mwanzoni, wanakuruhusu kwamba hapa imefanya pullback, manake tayari wanakupa ruhusa ya kuingia, ambayo ni entry ambayo ni very safe. Kwa ukiingia kama hapa unapata sehemu ya kuweka stop loss ambayo inakuwa out of this zone. Manake hii trade ikija huku chini inabidi ifike tena ije ilevel hii zone ya hapa chini. Kwa unakuwa umeepuka hiyo adha ya kwamba trade yako una uhakika kwamba itaenda huko, lakini stop loss yako inakuwa very calculated, ambayo inakuwa umezuia kwamba risk uliyoichukua ni ndogo sana kulingana na kiasi ambacho unakitarget kukipata. Nadhani tupo pamoja. Baada ya hapo wanatengeneza impulsive move na correction ambayo inatengeneza pullback nyingine hapa ambayo inakuruhusu tena kuingia katika market ukiwa unajua kabisa upo katika nini, upward trend. Kwa hiyo hii ni entry nyingine ambayo wanakutengenezea. Kitu cha pili, wanafanya impulsive move nyingine hapa kutoka hapa mpaka hapa, alafu wanafanya correction pia wanakupa nafasi nyingine ya kuingia. Unakuwa unaingia katika safe zone tu, ambapo hizo safe zone zinakuruhusu wewe kuhold pasipokuwa na mashaka yoyote. Sasa baada ya hapo kujua hiki kitu, sasa hizo sehemu ndio inatakiwa uingie. Sasa ukiingia hapa katikati, kwa mfano ukaingia hapa, maanake unalazimika kwamba stop loss yako ili iwe safe, hii trade isije ikaifikia tena, inabidi uje uweke stop loss huku chini kufunga setup. We don't lock pips, but we lock what? Setup. Unafunga setup na stop loss na sio kufunga pips ambazo tayari umeshazicover, ambazo umeshaziweka. We bank by using what? Setup and not pips. Pips zinakusaidia tu kucalculate kwamba kiasi fulani tapata na kiasi gani nimerisk. That is so here you go and Baada ya kujua hicho kitu, inatakiwa utambue sasa ni nini kinafuata baada ya hapo. Hicho kitu ambacho nitaka nikieleze ni hiki hapa. Let us go in 6 hours. Tuangalie muda wa time frame kubwa hapa ya masaa 6, uone ni kitu gani ambacho kinakuwa kimetengenezwa hapa, ili tuendane na kitu ambacho nitaka nielekeze leo. Sasa ukitaka kuiangalia trade yako ilivyokaa, angalia hivi vitu ambavyo nilikuwa niviweka kwenye 2 hour, nimeweka kwenye 6 hours ili kukuonyesha kwamba market structure katika time frame kubwa inakuwa inakuonyeshaje. Kumbe hivi nilivyokuwa vinaonekana huku kwenye time frame ndogo vilikuwa vinaonyesha ni continuation pattern ya large time frame. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinakuonyesha kwamba kumbe ni continuation ya large nini time frame. Ukienda kwenye time frame ndogo ya dakika 15 au dakika 30, 15 huko, utaona hapo, utaona kama walikuwa wanataka kutengenezea nini reversal pattern ya kwanza kusell. Na maana watu wengi humu ndani huwa wanapigwa kwa sababu ya kutokujua the general trend of large time frame. Kwa hiyo hapa unajikuta mtu alisell badala ya kubuy alisell. Sasa kusell unajikuta trade yako inakuja mpaka huu umbali wa huku. Kwa hiyo unajikuta mtu wa namna hiyo amepata hasara, lakini sio kwamba hajui, anajua market inaendaje, lakini entry principle na the way kufanya analysis ndipo inapokuwa shida. Na sio kila atakayekuwa anakuelekeza na kukufundisha market atakufundisha kila kitu. You have to be a very creative. Lazima uwe unaelewa na kupangilia kitu ambacho ni cha kwako. Usitegemee kwamba kila kitu utaambiwa kwamba hiki fanya hivi na hivi. Kuna vitu vingine ambavyo inatakiwa we mwenyewe uanze kufanya reasoning. Naweza nikakwambia mwalimu, nikakufundisha vizuri kwamba hiki fanya hivi na hivi, lakini without any reasoning from your mind, no success at all. Kwa hiyo inatakiwa ufanye reasoning ya kutosha na ukishafundishwa fanya practice ya kutosha. Hapo ndipo utakapokuja kuona kwamba there is a product from FX trade. So here this is 6 hours chart. So look here. Baada ya hapo inatakiwa ujue kwamba angalia zone zako zimekaaje. Nikizichorea kwamba hii market ilianza kwenda kwenye upward trend kutoka huku, manake ilikuwa inapanda. Angalia hii market ilipanda katika huu mwambao, ilipanda katika mwambao huu. Sasa huu mwambao niliouchorea na angalia zone ambazo ni main. Ukija hapa angalia market ilichokifanya. Kwa kama ulikuwa kwenye upward trend ya namna hii, alafu unajikuta kwamba hii market ilivyokuwa inapanda ilikuwa ina obey hii trend line hapa ambayo tunasema ni main zone. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market baada ya kufika hapa hii imekuja kuwa broken, imekuja kuvunjwa na ilipovunjwa ikawa retested. Sasa baada ya retested nini kinafuata? Angalia market ilipokuja kutengeneza hiki kitu hapa juu, imetengeneza a very clear setup or bearish setup ambao tunasema ni double top or clear M ambayo tunasema inakuruhusu mtu ufanyaje usell. So watu huwa wanasell kuona M2. No, sio kila M unaweza ukaisell. Tunaangalia M imetengenezwa katika mazingira gani. Ndio maana tuna pick formation high alafu tuna pick formation low. So here what you have to determine where those patterns are being formed. Is it a peak formation high or at peak formation low? You have to understand and you have to know such thing. So here what I want to tell you today is where you want or where you can enter or where you put your trade. Look here. Ukitaka kuiangalia hii general trend kwamba ilikuwa kwenye upward trend, ilikuwa kwenye upward trend kutoka hapa chini mpaka inaenda hapa juu, na hapa ilikuwa imeshatengeneza setup ya namna hiyo, bearish setup, na ikakamilika kuanza kusell, ikakamilika kusell. Lakini angalia hii momentum ya trade, tunasema a momentum of trade can determine the wrongness where the trade can reach. Ukiangalia kwamba hii trade ilivyokuwa ina move kutoka hapo kwenye hiyo setup mpaka kuja hapa, ilikuwa very weak, very weak trade. Sorry, ilikuwa very weak Ukitaka kuangalia kwamba ilikuwa as if ina consolidate, ilikuwa inashuka lakini kwa kuconsolidate, lakini kuconsolidate tunasema ilikuwa ina obey hii hapa, lakini ikavunjika ikaja huku, ikawa retested hii zone ambayo ilikuwa na ni very weak hii momentum kutoka hapa kuja huku. Kwa hiyo kuingia katika hii trade ni wale watu ambao unaingia labda either for scalping or kuingia na kutoka, lakini ukitaka kuhold kwa hii momentum, hii momentum ni very weak. Sasa unakuja kuangalia utofauti wa hii momentum ya hapa iliyotengenezwa, angalia na momentum hii iliyotengenezwa kwamba market ilivyokuwa inashuka, ilishuka baada ya kutengeneza hii pattern, M pattern, ilianza kushuka ikatengeneza kitu ambacho tunaita neckline. Neckline ilipofika ikarudi juu, tunasema neckline must be retested. Sasa ilipofika kwenye neckline ikarudi juu kuja kuna ni arafi ikaivunja ikaondoka na hii direction ya hapa kama mnavyoona hapa kwamba hii ilikuwa ni steep slope. Ukiangalia hii hapa ilikuwa inaenda kama sideway, lakini sideway ambayo ilikuwa inafanya kama correction ya kushuka. So here baada ya kufika hapa ilivyoshuka kwenye steep, ilikuja ikakutana na zone ya hapa. Tunasema every zone must be respected before breaking out. Sasa kabla haijavunjwa lazima iwe respected. Sasa imekuwa tunategemea kwamba ingeshindwa kuvunja kabisa hapa hapa, manake hii trade ilitakiwa imove kurudi kwenye hii zone ya kwanza ambayo ilikuwa imetengenezewa pattern yetu, ilitakiwa irudi hapa. So because this zone has been broken, inatakiwa hii zone, hii market ianze kumove kwenye momentum hadi kwenye zone hii. Sasa hapa kuna kuwa na zone za aina mbili. Kuna nasema there is a upward zone and a horizontal zone. Here this is an upward zone or vertical zone. Horizontal zone ndo hizi za kwenda horizontal ambazo ni hizi. Kwa mfano kama hapa zone yetu ilikuwa ni hii ambayo imetengenezwa hapa, hii zone. Kwa hii market tunategemea kwamba hii market ilipovunja hapo, manake tayari hii zone hapa imekuwa retested. Ndio maana umeona market haijaja huku, imerudi kwenye kulitest hii zone ambayo ilikuwa imeshavunjwa. Kwa hii market tunategemea kwamba AUD NZ for this week must be moving in downward trend. Must be. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari ameshatengeneza pattern ya kusell na tayari ameshavunja ile zone ambayo alikuwa anafanyaje, anaiobey wakati wa kupanda, ameshaivunja. Kwa hiyo ni lazima aje hapa. Sasa akija hapa tutakuwa na probability za aina mbili. Wale wazee wa MMM watakuwa wananielewa vizuri kwamba akisha reach zone ambayo ni horizontal zone ambayo ni main horizontal zone, baada ya kuivunja ile upward zone, anaweza akafikia zone ya namna hii ambapo hapa atatupatia decision kupitia hii zone. Atatupa decision baada ya kufika kwenye hii zone. Sasa decision gani atatupatia hapa? Anaweza akatutengenezea kitu kinachoitwa reset kwenye hii zone, au akatutengenezea kitu kinachoitwa continuation. Sasa akitutengenezea continuation, tunategemea kwamba hii trade itakuja kufika mpaka kwenye zoni hii hapa, hii ya chini, ambayo zoni hii ya chini tunaichukulia mwambao ambao mwambao wetu ni huu hapa. Kwa hii zone anaweza akatembea akaja mpaka kwenye mwambao huu hapa chini, atakuja kwenye mwambao huu hapa chini. Sasa itakuwaje hapa? Manake kuna option za aina mbili za namna hii. Either atoke hapa atupe continuation, ambayo continuation huwa tunasema ni pullback au ni V like shape, ambapo hapa anaweza akafanya tena kitu cha namna hii. So you have to be very keen. Anaweza akaja hapa baada ya kufanya pullback hiyo hapo. Sasa where to enter and where to leave this market. So Hapa pia anaweza akatupatia reset, kitu kinachoitwa reset. Sasa reset namna gani? Anaweza akatupatia kitu ambacho kinaitwa double bottom hapa, au akatupa W formation hapa. Akitupatia reset, manaka anakuambia kwamba it is no longer existing this pattern. Hii pattern inakuwa haiexist tena. Manake kwa nini haiexist tena? Tayari ametupatia setup nyingine hapa njiani. Sasa kukupa pattern nyingine mpya ambayo ni reversal pattern alafu ipo kwenye zone, haitegemei kwamba ni strong zone au ni minor zone, ila ipo kwenye zone na inaitwa reset pattern. Manake hii market inarudi tena katika zone hii ya juu, kwamba hii market akishatupatia W au any kind of setup here, that is I mean any reversal pattern, manake hii market itapanda tena huku. Anaweza akakupa W, akakupa head and shoulder inverted, lakini hii market ikarudi tena mpaka hapa. So we have two option here. Option ya kwanza manake sasa option tulionayo ni kuifikisha hii market. So we enter after the formation of what? Pullback. Ukitaka kuangalia hapa market imeshafanya pullback. So where to enter? You have to enter here. Manake ilitakiwa uingie wapi? Uingie hapa. Tayari market ishafanya pullback. We enter after the formation of pullback because of to reduce the risk taken in the what on the forex what business. So ukishaingia hapo, manake tayari unakuwa umeshapunguza riski yako sana, tofauti na mtu ambaye trade inakuwa imetembea kama hapa ndiye anafanya entry. Sasa kufanya entry manake zone inakuwa imeshabaki mbali sana. Kwa ukifanya after formation of pullback, manake riski yako, we stop loss yako inakuwa hapo kwamba akivunja hii zone hapa akawa anarudi huku juu, manake wewe stop loss yako ipo hapa tu karibu, manake umefanya riski ambayo ni ndogo sana, tofauti na huyu ambaye atakuwa ameingilia hapa, analazimika pia na yeye ili aendane na masharti ya stop loss, lazima aje aweke huku juu ambapo atakuwa ameweka mbali sana, ambapo ametakuwa ametake riski kubwa sana kufuatana na pips ambazo amezitumia kuchukua hiyo riski ni kubwa sana. Watu wanafikirigi tu tunaweka take profit popote au tunaweka stop loss popote. Rahasha. Kumbe kuna rules of pressing stop loss and what and take profit. Stop, you must know kwamba stop loss and take profit that are used to calculate the risk and reward ratio in the forex market. That is a business. Huwezi ukafanya biashara pasipo kujua kwamba hii riski nimechukua kiasi gani na faida nitachukua wapi na kwa nini. Lazima ujiulize hivyo vitu. That is a business. So here you have to know here, after the formation of any pattern here, it will be a continuation pattern or reversal pattern. Here lazima uje ujue kwamba ikifanyika pullback ya kawaida inakuruhusu ufanye entry tena, inatakiwa uingie tena kwenye hii unafanya, tunasema kitu ambacho unafanya kitu ambacho kinaitwa re-entry. Unafanya re-entry kwa sababu ulishafanya entry, kwa kitu kinachofuata unafanya kitu ambacho kinaitwa re-entry. So here is all about market analysis, ambayo hii ndo general technical analysis. And what I'm doing here, it is a pure price action dealing with zone. Tunasema market it move from one zone to another zone and each zone must be respected. Kila zone lazima iheshimiwe, iwe ndogo au kubwa, lazima market ikifika kwenye zone yoyote inakuwa retested, and you have to have a basic knowledge of candlestick formation, candlestick pattern and its behind psychological formation of that candlestick. Lazima ujue kwamba candlestick inayofomika hii ni hii na ni kwa nini imefomika, ni kwa sababu hii. Ukishajua hivyo vitu, ukiwa ni mtu wa kureason, you will make a profit from forex business. Out of that, you will continue making loss. That is over. So subscribe hii channel, Na kusii kwa sababu itakuwa na mapinduzi makubwa sana katika biashara ya forex. Unaweza ukanitafuta kwa namba za simu ambazo ni 0766667797. Utanipata WhatsApp au kwa calls za kawaida, na tutasaidiana pale inapobidi kwenye hii biashara. Nisaidie leo, utanisaidia kesho, tutasaidiana kesho kutwa. Hapo mambo yataenda. Nikutakia siku njema, subscribe, comment, share na kwa wengine ili ipate kuwafikia, wapate kujisomea maarifa ili wapate kutengeneza faida katika hii biashara ya forex. Asante sana na siku njema, Mungu akubariki sana. Na nami ni FBI ambaye nilikuwa nakuletea hili somo na hili fundisho kwenye biashara ya forex. Asante na nikutakie siku njema.